Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Ikiwa dirisha kubwa la usajili limeweza kufunguliwa nchini Tanzania, tunaona kwa upande mwingine tayari kuna baadhi ya vilabu vimeshaanza kufanya sajili za wachezaji wazuri, wachezaji ambao watakuja kufanya poa na changamoto nyingi na kuleta ushindani mkubwa katika ligi kuu Tanzania bara. Ifahamike kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, wao mpaka sasa bado hawajaanza kufanya usajili, lakini tayari wameshaanza kutuma maskauti wao na kuna baadhi ya wachezaji wameanza kufuatiliwa kimya kimya, kwa sababu mnyama anapokuwa katika mawindo yake huaga anapapara, anakwenda mdogo mdogo, na tunaona skauti ya Simba inafanya poa sana. Ndio maana katika sajili zilizopita iliweza kuwaleta wachezaji kama Chama, mchezaji kama Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya. Ni bora kuona watu kama hivyo, kuona usajili kama hizo zinafanyika kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuelekea katika usajili wa klabu ya soka Simba, lazima kuna watu watapunguzwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na hii ndiyo orodha kamili ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya Simba Sports Club. Tukienda kuongelea, kuna sababu ambazo zitawafanya kuondoka, kuna ambao watauzwa, kuna wengine mikataba yao imemalizika, bila kusahau kuna wachezaji wengine wataondoka kwa kutolewa kwa mikopo, na wengine ndio hivyo wataondoka kwa sababu zao wenyewe kukosa namba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tukienda kuanzia kundi la kwanza, hili ni wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuangalia mchezaji wa kwanza ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutolewa kwa mkopo ni mchezaji Perfect Chikwende. Perfect Chikwende ni raia wa Zimbabwe, na tunaona mchezaji huyu tokea ajiunge na klabu ya soka ya Simba Sports Club akitokea Platinum, tunaona hajapata nafasi ya kucheza sana katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wamepanga kumtoa kwa mkopo mchezaji huyu wa kigeni ili waweze kupata nafasi ya kusajili wachezaji wengine wa kigeni. Huyo ni mchezaji wa kwanza anayefahamika kwa jina la Perfect Chikwende ambaye Simba wana mpango wa kumtoa kwa mkopo. Mchezaji mwingine ni David Kameta Duchu. Huyu ni fullback namba 2 akisaidiana na Shomari Salum Kapombe. Tunaona Simba tayari wamemnasa sahihi ya Israeli Mwenda kutokea KMC, na Simba wamepanga kumtoa kwa mkopo mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la David Kameta Duchu. Na timu ambayo imepanda daraja kutokea Mbeya, Mbeya Kwanza, tayari wameshaonyesha nia ya kutaka kupata huduma ya fullback huyu namba 2 ambaye kwa upande mmoja ama mwingine amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini ukiachana na David Kameta Duchu, mchezaji mwingine ambaye atatolewa kwa mkopo ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Ibrahim Ame ama Varane. Kwa upande mwingine Simba wana mpango wa kusajili beki mwingine wa kigeni. Kwa hiyo kutokana na changamoto ya kuwa na mabeki wengi, basi Ibrahim Ame ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kutolewa kwa mkopo. Na tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Mbeya Kwanza nao pia wameweza kuomba kupata huduma hiyo ya mchezaji huyu Ibrahim Ame, bila kusahau Coastal Union na Tanga na wao wanataka kumrudisha beki huyu kwa mkopo akitokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini ukiachana issue hiyo, tuna mchezaji mwingine ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kumaliza mkataba ni Miraji Asumani Sheva Madenge, ambapo Simba mpaka sasa hawajamuongezea mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Miraji Asumani Sheva Madenge ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bila kumsahau Ibrahim Wajibu Migombe naye ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kukosa namba na kutokupata mkataba mpya, na tayari klabu ya soka ya Yanga na KMC wanahusishwa kumsajili mchezaji huyu Ibrahim Wajibu Migombe. Lakini kwa upande mwingine tunaona golikipa Ali Salim, golikipa namba 3 wa klabu ya soka Simba, naye ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kumpisha Jeremy Kisubi kutokea Tanzania Prisons, ambayo taarifa zinasema kwamba Simba tayari wameshaweza kunasa sahihi ya golikipa huyu. Lakini kwa upande mwingine Meddie Kagere, the Buffalo Striker, kifaru cha Kinyarwanda, huyu kwa upande mwingine ameweza kuiandikia Simba barua ya kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Meddie Kagere kwa namna moja nyingine tunaona ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na kukosa namba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wamepanga kumkubalia ombi lake la kuondoka ndani ya klabu hiyo Meddie Kagere, na amesema kwamba anataka katafute changamoto nyingine, lakini anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya APR ya nchini Rwanda, bila kusahau anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ya hapa nchini Tanzania. Huyo ni Meddie Kagere, the Buffalo Striker, ameweza kuandika barua ya kuomba kuondoka ndani Ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiachana mchezaji huyo Meddie Kagere, mchezaji mwingine ambaye Simba imepanga kumuuza ni mchezaji Luis Jose Miquissone, the Konde Boy. Fahamike Luis Jose Miquissone mpaka sasa ofa yake ya kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri tunaweza kusema kwamba imekaribia kukamilika, kwa sababu ukiangalia mchezaji mwenyewe tayari ameshakubali kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly, na bila kusahau Simba wameweza kuwekewa ofa nono ya dola milioni 2 sawa sawa na bilioni 4.6 za Kitanzania ili aweze kuondolewa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tunaamini fedha hizo ni fedha nyingi sana, zinaweza zikaleta ushawishi mkubwa wa kupelekea Luis Jose Miquissone kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Miquissone naye huenda msimu ujao tusimshuhudie sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine, mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka. Hii imekuja kutokana na kocha wa zamani wa Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Steven Vandenbroeck kuweka fedha nyingi, yani kuweka dola milioni 2 sawa na bilioni 2.6 za Kitanzania kwa ajili ya kuipata sahihi ya mchezaji huyu. Anahitajika katika klabu ya FAR Rabat ya nchini Morocco kutokana na shinikizo la kocha Didier Gomes da Rosa. Ifahamike Chama chini ya kocha Steven Vandenbroeck aliweza kuonyesha kiwango safi sana, ndiyo maana Steven hata kule FAR Rabat ameweza kuletea mafanikio makubwa na kuhitaji sahihi na huduma ya Clatous Chama the Triple C mwamba wa Lusaka, akiamini kwamba atafanya poa zaidi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha kamili ya wachezaji ambao huenda wakaondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu huu, bila kumsahau the Gadiel Michael Mbaga. Huyu naye anatajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na changamoto ya kukosa namba katika kikosi hicho. Kwa hiyo hiyo ndio orodha kamili. Tukienda kuanzia golikipa Ali Salim ataondoka. Tukienda kuanzia fullback namba 2 David Kameta Duchu ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Gadiel Michael Mbaga ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Ibrahim Ame Varane ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na kutolewa kwa mkopo kwa changamoto ya kukosa namba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Ibrahim Ajibu ataondoka. Miraj Asmani Shiva Madenge, the Meddie Kagere ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Clatous Chama the Triple C mwamba wa Lusaka, bila kumsahau the Luis Jose Miquissone ambaye mpaka sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Na Simba wao wenyewe sio poa, kwa sababu tayari wameshanasa sahihi za wachezaji tishio wengi barani Afrika, kwa sababu wenyewe wamesema kwamba watauza wachezaji wale ambao madau yatafikiwa, kisha baada ya hapo watafanya sajili za uchezaji tishio. Tunakudokeza tu Simba mpaka sasa inavyosemekana watakamilisha usajili wa Peter Banda, mmoja wa wachezaji tishio sana kutokea Malawi. Ifahamike mchezaji huyu alishai kumsumbua Shabalala katika uwanja wa Mkapa Simba ilivyo Tanzania ilipocheza na Malawi. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba na wenyewe katika swala la usajili hawajalala. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kuwashauri Simba kuhusiana na swala la kumuuza Miquissone na Clatous Chama? Je, wauze wote ama auze mtu mmoja? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.